Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaangalia kitabu cha Mithali sura ya 11, ule mstari wa 10. Inasema, wenye haki wastawipo mji hufurahi, waovu waangamiapo watu hupiga kelele. Nitaka tuangalie hiyo sehemu ya kwanza, wenye haki wastawipo mji hufurahi. Kwa hiyo kama wewe ni mwenye haki, jua kwamba unapostawi sio tu faida yako wewe. Anasema mji ufurahi. Anaonyesha ni nini? Kwa Kiingereza kuna kitu kinaitwa multiplier effect. Yaani unapostawi wewe, kustawi kwako kunasababisha na vitu vingine viongezeke, vitu vingine vishamiri, vitu vingine vinawiri. Kama wewe ni mwenye haki, maana yake ukistawi wewe na watu wengine watanufaika. Ukiwa na nguvu wewe na watu wengine watapata nafuu. Kwa hiyo unapofikiria kuhusu maendeleo yako, usijifikirie kiubinafsi. Fikiria kuwa utakapoinuka wewe, kuna watu wengi watainuka kwa sababu yako. Kwa nini Biblia inatuambia hivi? Inatuambia hivi ili tuweze kuongeza nguvu, tuongeze jitihada. Kwa sababu ukiendelea kuzimia wewe, ukiendelea kusinzia, wale wote ambao walitakiwa kuinuka na kufurahi baada ya kuinuka kwako, automatically hawatainuka. Kwa hiyo Biblia inataka tuwe na picha kubwa kwamba utakapoinuka wewe, kuna watu wengi sana wanakusubiri. Wenye haki wastawipo mji hufurahi. Manake athari za kustawi kwao zinagusa mamia kama sio mamilioni ya watu. Kwa hiyo lazima uongeze nguvu, lazima uongeze juhudi, kwa sababu mamia, mamilioni ya watu wanakusubiri ustawi ili waweze kufurahi. Barikiwe.